Wizara ya Elimu ilizindua mfumo wa 2-6-6-3, lengo kuu likiwa kukuza talanta za wanafunzi ili kuandaa vyema katika soko la ajira baada ya masomo yao.
Hata baada ya mtaala mpya wa elimu CBC kuzua hisia kali miongoni mwa walimu, viongozi pamoja na wakuu wa walimu humu nchini, na wenyeji wa Nandi sasa wanaonekana kukumbatia mtaala huo mpya kama anavyotuarifu Daniel Korir.
Kuwahamasisha kuhusu usafi wa mazingira.
Mtaala mpya wa elimu almaarufu Competency Based Curriculum imeshika kasi kwenye kaunti ya Nandi. Wazazi, wanafunzi na wenyeji sasa wanaonekana kukumbatia mfumo huu mpya licha ya tetezi zilizotolewa hapo awali, hasa na chama cha walimu KNUT chini ya uongozi wa katibu mkuu Wilson Sossion. Hapa katika soko la Chebarbar, wanafunzi wa daraja la tatu wanaendeleza zoezi la kusafisha soko hili. Hata hivyo, ni nini hasa imewachochea washikadau hao kusifu mtaala huu wa elimu?
Wanafunzi wameweza kujifunza vitu mbalimbali, kama kwa sasa wameweza kujua usafi wa mazingira. Pia tunaona kuwa inawasaidia katika vibezo mbalimbali, kwa kuwa tunaona wanaweza tengeneza vitu na mikono yao, si kama kitambo mwanafunzi angetegemea vitabu sana. Sasa mwanafunzi kama hajiwezi na vitabu, anaweza kufanya vitu vingine kama ushonaji, upishi, na pia mwanafunzi anaweza anzisha biashara yake.
Naona hii curriculum ni mzuri sana. Watoto wamejifunza vitu mbalimbali, kutoa machafu na hata wamefanya cleanliness ile mzuri hapa junction.
Ni mtaala ambao unaweza kumfanya mwanafunzi kuweza kutambua uwezo wake. Ni mtaala ambao unampa mwanafunzi kujitegemea. Si lazima tu uwe kwamba wewe ni msomi mzuri, lakini unaweza kuwa na ujuzi ambao ulizaliwa nao. Kwa hivyo tunaipongeza Wizara ya Elimu pia kwa sababu ya vifaa ambavyo tumeweza kuvipokea, vinatusaidia. Utapata ya kwamba hela ambazo zingetumika hata katika kununua vitu, wanafunzi wenyewe wameweza kuandaa, na kwamba watu wa umma wameweza kujua ya kwamba badala ya kununua vitu wana uwezo wa kuwatumia wanafunzi hawa kutengeneza na kuweza kuhifadhi hela zao kwa matumizi mengine.
Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu imeombwa kusaidia kutekeleza mtaala wa CBC na kufanikisha mtaala ambao utatatua suala la ukosefu wa ajira nchini.
CBC is now embracing self-reliance because from what we have learned, we find that these children are able to do many things. From the shairi which we had, we find that many things in the community which used to be wasted, these children now will use those materials and they now can earn their living.
Mtaala mpya wa elimu inatazamiwa kuleta mwamko mpya katika sekta ya elimu. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.
Na tukisalia katika sekta ya elimu ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amesisitiza kuwa tathmini inayoendelea kwa wanafunzi wa gredi ya tatu kamwe sio tathmini ila ni mchakato wa kubaini jinsi wanafunzi wanaelewa wanachofunzwa.
Naam, Waziri Magoha amezungumza alipozuru shule ya wanafunzi wenye ulemavu mjini Thika ya Joytown, ambapo ameshuhudia baadhi ya tathmini zinazoandaliwa.
Haya yanajiri huku baraza la mitihani KNEC ikitoa ratiba ya tathmini inayoandaliwa juma lijalo.
Na wadau wamekuwa na tashwishi kuhusu iwapo shughuli hiyo ni mtihani inayohitaji wanafunzi kujiandaa kama ilivyokuwa kwa mfumo wa elimu wa 844.
We are going to continue assessing our children until the end of the term. And you have seen how they are being assessed there. First of all, they are reading together. Then they will be asked to do English. In fact, some of the activities have already been done, and the results are already with KNEC. And these three results, there's nothing to it. As we move to the next class, they will help the teacher to know where to pay more attention. Are we together? So all this Kenyan, I think this Kenyan love with examinations, please forget about it.